Pangusa ama chancroid kama inavyotambulika kitaalam ni moja kati ya magonjwa ya zinaa ambao kwa huu hapo unasababishwa na mdudu ambaye anaitwa Haemophilus ducreyi. Ugonjwa huu unashambulia kwa pande zote mbili, kwa wanawake na kwa upande wa wanaume pia. Huu unaanza kama vidonda, vidonda ambavyo huwa vinapasuka na baadaye vinakuja vinajaa usaha, vinatengeneza majipu sehemu za siri. Kwa hiyo kwenye sehemu ya uume kwa upande wa wanawake, wa wanaume na kwa upande wa wanawake kwenye sehemu ya uke kwa nje, mwanamke anatoka vidonda ambavyo baadaye vinakuwa vinatunga usaha na vidonda huwa vinakuwa vikubwa na huwa vinachimbika sana, huwa vinakuwa na maumivu makali. Mgonjwa huwa anapata hizo dalili, lakini pia huwa anapata dalili ambazo zinaelekea kumfanya huyu mgonjwa awe anapata maumivu makali anapokuwa anashiriki tendo, pengine ni kutokana na vile vidonda. Haya ni magonjwa ambayo yanachangia kwa kiwango fulani, kwa kiwango kikubwa kuja kusababisha utasa na ugumba kwa upande wa wanawake na wanaume, kwa sababu huwa anashambulia kizazi moja kwa moja. Na njia ya maambukizi ni pale tu unapokuwa unashiriki tendo na mtu ambaye anakuwa na maambukizi. Kwa hiyo namna ya kujikinga haya magonjwa ndani ya masaa 72, ikiwa umeshajua kwamba umeshiriki ngono ambayo sio salama, unaweza ukatumia dawa kama doxycycline au azithromycin kwa maana ya Azuma kwenye dozi sahihi. Hizi dawa zinaweza zikakusaidia wewe kuzuia kabisa usipate ule ugonjwa. Lakini pia matumizi kujizuia kabisa kushiriki tendo ambayo kushiriki ngono ambayo sio salama kwa kuwa na mwenza mmoja ambaye ni mwaminifu au kutokuwa na mwenza kabisa, na pengine kutumia kondom kwenye kila tendo unalokuwa unashiriki, inaweza ikakusaidia wewe kujizuia kupata haya magonjwa ya zinaa ikiwa ni pamoja na hii chancroid. Kama una hii changamoto ya magonjwa yoyote ya zinaa na pengine una changamoto nyingine yoyote ya uzazi, wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia na kuzuia madhara. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.